Praise the Lord. Mi ni Reverend Victor Kiogora, mwalimu wako wa Bible School. Tunaanza na course ya Introduction to the Bible. Hii ni video ya kwanza. Utakuwa na video tatu, video 1, 2 and 3, ambayo ninakusomesha hizi notes zako ambazo uko nazo za Introduction to the Bible. Tunasoma hii course kwanza kabla usome hizo course zingine, ndio uweze kujua Bible ambayo uko nayo, iwe ni ya makaratasi, ile ambayo uko nayo kwa simu ama tablet ama kwa kompyuta yako, uweze jua Bible ilitoka wapi na lugha ambazo zimetafsiri Bible na zile lugha ambazo ni original. Lakini tuende lesson number 1, page number 3. Kuna terminologies ambazo huwa zinatumika katika ulimwengu wa theology ama wa wasomi. Na terminology ya kwanza, theology, the doctrine of God, ama mafundisho kuhusu Mungu. Jina doctrine linamaanisha mafundisho. So jina theo linamaanisha Mungu. Ology, mafundisho kuhusu Mungu. Kwa hivyo ukisikia kusoma theology inamaanisha ni kusoma kuhusu Mungu. Lakini kile ambacho unasoma we ni diploma ama certificate in biblical studies, kusoma Bible. Theology is the study of God, his nature, attributes, character, abilities and revelation. Tuweze kujua Mungu ni wa aina gani, na Mungu anajulikana katika neno lake. Amejidhihirisha, amejieleza yeye mwenyewe kupitia waandishi wa Bible. Na tunaweza kujua tabia ya kiungu, tabia yake, jinsia yake, uwezo wake na vile amejifunua kwetu sisi wanadamu. Kwa Bible Mungu amejidhihirisha kwa utatu, katika utatu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Maana tumeona katika maandiko kama Isaiah 9:6 inaongea juu ya mwana, prophecy ambayo inaongea juu ya Kristo kuzaliwa, inasema Yesu ni Mungu, ataitwa Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. That was a prophecy. Pia John chapter 14 verse number 9, Philip alimuuliza Yesu akamwambia, tuoneshe Baba na sisi kwetu itakuwa inatutosha. Yesu akamwambia Philip, umekuwa na mimi wakati huu wote na unasema niuoneshe Baba. Ukiniona mimi umemuona Baba. Kwa hivyo Yesu alikuwa ni Mungu ambaye amedhihirika katika mwili wa mwanadamu. Maana Isaya alikuwa ametabiri akasema mwana atazaliwa, bikira atashika mimba. Katika Isaya 7 verse 14, bikira utapewa ishara, bikira atashika mimba na atazaa mwana, na ule mwana ataitwa Imanueli. Jina Manueli inamaanisha Mungu pamoja nasi, God with us. Kwa hivyo Yesu alipokuwa hapa duniani ni Mungu katika mwili. Tunajua kuzaliwa na mbegu ya mwanadamu ambaye iharibikayo. Kuna 2 Corinthians chapter 13 verse number 14, ule mstari wa neema ya Mungu ambao unasema grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit. Yani utatu, utatu. Jina Trinity ni jina linatumika kuelezea utatu wa Mungu, lakini ni jina la Kizungu, maana jina ambaye inamaanisha two, jina mono inamaanisha one, jina tri inamaanisha three. Trinity inamaanisha utatu. Ili jina Trinity halipatikani katika Bible, lakini latumika kuelezea Mungu amejidhihirisha kwetu kwa njia tatu. Alafu kuna Mungu Roho Mtakatifu ambaye anatumika katika kutekeleza kazi zote za Mungu. So kuna the Father, the Son and the Holy Spirit. Kwa hivyo tunapoongea habari ya Mungu, sehemu zingine tunajua amejidhihirisha katika Mwana na pia katika Roho. Namba B inaongea bibliology, the doctrine of the Bible, mafundisho kuhusu Biblia. Jina Bible limetoka katika Kigiriki na linamaanisha vitabu, biblios, book, kitabu ambacho kiko na vitabu vingine. So mafundisho kuhusu Bible ama bibliology is the study of the Bible origin, vile Bible iliandikwa from original preservation. Tunajua hawakuwa na data storage technology kama zile tuko nazo wakati huu wetu, lakini Mungu alihakikisha kwamba zile scrolls walikuwa wanaandika hiyo miaka mingi tangu Musa aandike Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers and Deuteronomy, kuja manabii mpaka Malaki na baadaye Agano Jipya.
Hiyo preservation, Mungu amehifadhi, amehakikisha kwamba katika historia hizi manuscripts zimekuwa, na ndio saa hii tuko na text ambazo ni za Bible. Interpretation, yani vile ilitafsiriwa kutoka zile lugha zake original, maana Old Testament original ilikuwa imeandikwa na Hebrew, New Testament ilikuwa imeandikwa na Kigiriki. Kwa hivyo hiyo kutafsiri katika hizi lugha zetu kama Kizungu, Latini na hizi lugha zingine zote, hata lugha za mama, yani hiyo interpretation kuona ndio ikuwe na accuracy, kusiwe na error. Na kama kutakuwa na error katika tafsiri, iwe margin ya error ni kidogo sana. Pia tunaona inerrancy, infallibility, canonicity, ama ni maamuzi gani walitumia wale ambao waliamua ni kitabu gani na gani kinapaswa kuwa katika Biblia, na uwezo wa haya maandiko na lugha ambazo ni za Bible. So Bibliology inaelezea sana kuhusu Biblia yenyewe. Pia mafundisho mengine yako katika Biblia ni demonology, the doctrine about demons, ambaye ni part C pale page number 3 kwa notes zako, mafundisho kuhusu mapepo. Unajua katika Afrika na sana sana hapa Kenya, mapepo imekuwa ni somo kubwa sana, maana yametukuzwa sana katika makanisa kuliko hata Kristo. Mapepo yana uhusiano na ufalme wa giza, lakini nataka niseme ya kwamba hao mapepo ni maroho na ni maroho wachafu. Wanaweza kuwa na majina mbalimbali yanayounganika na zile kazi chafu ama kazi mbaya ambazo wanafanya za kudhulumu watu, lakini sasa jina lao ni moja. Anaweza kuwa spirit of infirmity, anaweza kuwa epileptic spirit, anaweza kuwa roho aina yote, hata roho ya uenda wazimu. Lakini hayo mapepo yote jina yao ni moja, roho mchafu, yani evil spirit. Kwa hivyo hata usipojua majina yao, bora ujue ni roho mchafu. Na Bible inasema cast out the devil. Kama ule mtu kweli ako na hilo lishetani hilo, wewe mwenyewe likemee kwa jina la Yesu, linamuondokea. Lakini sasa shida ni kwamba katika makanisa yetu ya saa hii watu hata washirika sana wameonyeshwa kana kwamba mapepo yanaishi ndani yao. Mtu aliye ndani ya Kristo ni Mungu anaishi ndani yake, si mashetani ndani yake. Maana Bible inasema aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye huko nje katika ulimwengu wa nje. Kristo ndiye aliye ndani yako. Paul alisema kwa Galatians 2:20 akasema, sio mimi tena ninayeishi, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Na First John chapter 4 verse number 15, kila mtu ambaye anakiri Yesu ndiye Kristo, Mungu anaishi ndani yake, naye anaishi ndani ya Mungu. Na verse 17 nasema vile Yesu alivyo ndivyo na wewe ulivyo katika ulimwengu huu. Kwa hivyo hivi dini imeinua sana jambo la mapepo, Kristo ndiye anapaswa inuliwe sana. Yesu alisema mtajua kweli na kweli itaweka huru. Wale Wakristo wengi wanahangaikia mambo ya mashetani kwamba hawana maarifa ya kujua uhuru ambao wako nao katika Kristo. Praise God. So ukisoma katika hizi notes utaona Yesu mwenyewe alimshinda chairman wao ambaye ni shetani kwa njia ya msalaba. That's when Jesus gave us the victory. Therefore we are now more than conquerors. Na Bible inasema submit to God, resist the devil, and he shall run away from you. How do we submit to God? We submit to God by believing what the Word says about us. If the Word says you are a child of God, if the Word says that Christ lives in you, Holy Spirit, you are the temple of God. Temple means where God lives. Therefore, start seeing yourself, God lives in you, not demons in you, not devils in you. So tutasoma hayo kwa mapana katika hizo kosi zingine ambazo ziko mbele yetu. Part D inaongea angelology, the doctrine of angels, ama mafundisho kuhusu mapepo. Angel means messenger. Jina angel, malaika, inamaanisha aliyetumwa, messenger. Angels are created, they were created by God. They are spiritual beings. They are immortal, they cannot die. They are innumerable means they are many. They are not in the physical realm, but in the spiritual realm. They are invisible. They are sexless. You cannot say this is an angel woman and this is an angel man. But sometimes they appeared to different people in the world, or even in the new, in the form of a man.
Lakini ni kwamba Yesu alisema au malaika waweza mbinguni hakuna kuoa, ni kama malaika, so they are sexless. Na ukisoma hiyo katika Matthew 22 verse 30 utaona hiyo they do the will of God. Na Hebrews chapter 1 verse 14 nasema malaika they are ministers, they are ministering spirits, they are sent to minister to those who inherit salvation. Who has inherited salvation? Wewe ambaye uko ndani ya Kristo, wewe uliookoka ukazaliwa mara ya pili, huduma ya malaika inakuwa sehemu ya maisha yako. Wanatumwa na Mungu kwa ajili ya kukuhudumia ama kwa ajili ya ile kazi ambayo unafanya kwa jina la Yesu. There are good angels and also there are bad angels. And good angels especially, we have archangels. We know them by names like Gabriel. Also we know Angel Michael. Michael is always mentioned in the context of the battle, and Angel Gabriel is mentioned in the context of a messenger. God created Lucifer. God did not create an angel who is a Satan. Jina Lucifer inamaanisha light bearer. Also it means beautiful. He was an angel of praise. Mpaka wakati ubaya ulipatikana ndani yake, ndio akageuka akawa Satan, ambaye evil doer, yani mtenda maovu. Kwa hivyo Mungu hakumuumba akiwa shetani, alimuumba akiwa Lucifer. Na Lucifer inamaanisha malaika wa nuru aliyekuwa anasimama mbele za Mungu. Angels were originally created for the purpose of serving and carrying out the will of God. The fallen angels rebelled and became evil angels. Satan is such an angel. So kuna hizo scripture nyingi ambazo umeandikiwa pale, kwa wakati wako unaweza soma. Part namba hii inaongea anthropology. Anthropology ni masomo kuhusu mwanadamu, the doctrine about angels. Each member of the human race is fallen, sinful and lost. Therefore, regeneration of the Spirit by the Holy Spirit is absolutely essential for the salvation of man. Kwa hivyo yamaanisha ya kwamba kila mtu anayezaliwa katika ulimwengu anazaliwa na ile jinsia ya dhambi ambayo huwa inaitwa Adamic nature ama sinful nature. Kwa sababu ya wazazi wetu wa kwanza Adam na Eve waliasi Mungu, basi Mungu alikuwa amesema siku watakula tunda hakika watakufa. Na wakufa kimwili saa hiyo, maana Adamu aliishi miaka 930 years na alipata watoto wake wengi. Na tunajua ya kwamba hata kama hakufa kimwili, alikufa spiritually. Kwa hivyo kila mtoto anayezaliwa katika ulimwengu wetu wa saa hii, kila mtu anayezaliwa katika ulimwengu huu anahitaji mwokozi, maana katika spiriti yake ako na hiyo sinful nature ambayo tunaita Adamic nature, yaani ile dhambi ya asili. Kwa hivyo haya ni masomo yatakayohusisha mwanadamu, anthropology. Hata kuna degrees zinasomeshwa university ambazo inaitwa Bachelor of Anthropology, masomo kuhusu mwanadamu. Wale wanasoma mambo ya psychology, sociology na hizo courses zote zinahusisha na habari za mwanadamu. Part number F, Hamartiology, the doctrine of sin. Hamartiology, the doctrine of sin, mafundisho kuhusu dhambi. Unajua tunasoma hizi terminologies, maana ukifika mahali wasomi wako na wanapotumia misemo kama hii, kama hujasoma hizi habari unaweza changanyikiwa wanaongea juu ya nini. Jina kama hamartiology, kama hujawahi lisikia mahali kwingine, basi ukilisikia mara ya kwanza kwa msomi utashindwa alikuwa anaongea nini. Basi inamaanisha mafundisho kuhusu dhambi. Sin is anything that is contrary to the will of God. Sin is unrighteousness. Sin is not simply something that is done, but a condition of the spirit of a person. It is a condition of the heart. Sasa Bible inasema kwa sababu tulikufa rohoni, tukawa na hiyo asilia ya dhambi, hiyo Adamic nature, basi kila mtu anayezaliwa katika ulimwengu anahitaji wokovu wa Mungu. Maana ni Mungu peke yake anaweza osha mtu dhambi, anaweza zaa mtu rohoni, anaweza muisha, unaweza uishwa ukawa kiumbe kipya. Na Yesu alidhihirishwa First John chapter 3 verse number 8, hapo kwa notes unaona inasema Jesus was manifested to destroy the work of Satan. Kwa hivyo shetani alisababisha hii sinful nature kumuingia mwanadamu, lakini sasa Yesu alikuja ndiye aweze kuharibu kazi ya Ibilisi. Ani ukweli Yesu kwa njia ya msalaba, yeye pale First Peter 2:24 inasema Yesu mwenyewe alibeba dhambi zetu.
Kwa hivyo dhambi yako ilibebwa, usijione kama uko naye, ilibebwa pale msalabani. Miaka 2000 imekwisha, Yesu alibeba dhambi zako pale, na ndio tufe kwa dhambi tuishi katika haki. Huo mstari unasema, na kwa kupigwa kwa Yesu tulipona. Kwa hivyo mahali dhambi imesamewa, pia uponyaji umepatikana. Sin is no longer a problem to a believer. All the believer needs is to be transformed by the renewal of the mind. Kwa hivyo wewe kama tayari umempokea Kristo, na najua umempokea Kristo, kile unahitaji tu ni kuwa na maarifa ya Mungu, ndio yale mawazo ambayo si sawa uweze ukayaangusha, ukareplace mafikira ambayo ni ya kimwili, ukayareplace na mafikira ya kiungu, the mind of Christ, sawa na vile neno la Mungu linasema. Kwa hivyo tutasoma hayo zaidi katika hayo masomo mengine. Christology part number G is the doctrine of Christ, mafundisho kuhusu Kristo. Is the doctrine of Christ. Na hapa inasema is the study of Christ as revealed in the Bible. Christ is a title. Jina Messiah imetafsiriwa from Old Testament Hebrew language. Messiah imetafsiriwa kutoka kwa Kiebrania, lakini Kristo imetafsiriwa kwa New Testament kutoka kwa Kigiriki. Kwa hivyo jina Messiah na Kristo yote inamaanisha the same. Tofauti ni kwamba moja limetafsiriwa kutoka kwa Hebrew language kwa Old Testament, that's the Messiah, na Kristo imetafsiriwa kwa New Testament katika Kigiriki. Kwa hivyo jina Messiah ama Kristo, kama hapo kwa notes unaona inasema, inamaanisha anointed one, aliyetiwa mafuta. Aliyetiwa mafuta kufanya nini? Aje amuokoe mwanadamu. So Wayahudi waliishi na ile ahadi ya kwamba Masihi, Mesaya, Kristo atazaliwa na atakuja, na kusudi itakuwa kuchukua dhambi za wanadamu, kuokoa wanadamu. Maana mwanadamu kwa njia yake, bidii zake, matendo yake ya sheria na njia zake za kumwendea Mungu, dhambi ilikuwa inamzuia. Lakini Yesu alikuja ndiye awe kipatanisho chetu kati ya Baba na mwanadamu, yaani aondoshe ule ukuta ambao ulikuwa unatuzuia, ambao ni ukuta unaitwa dhambi, kwa njia ya mwili wake. Yaani dhambi ingehukumiwa katika mwili wa Kristo, ndio sasa sisi tuweze kuitwa watoto wa Mungu, tuweze kuhesabiwa wenye haki mbele ya Mungu, na tunapoomba Mungu, tunapomwendea Baba yetu, tuwe na ujasiri, tusiwe na uoga. Praise God. Huyu Yesu ni mfalme wa wafalme, tena Bwana wa mabwana, na kazi yake inajulikana, maana ye mwenyewe alikuja akazaliwa kwa uwezo wa Roho wa Mungu na Bikira Maria, which means alizaliwa kwa uwezo wa neno la Mungu, na tunajua Yesu ndiye neno la Mungu, na akaishi katikati ya wanadamu na akafanya matendo makuu, kila mtu alijua. Hata Nikodemo alipoenda kumwona Yesu alisema, tunajua ya kwamba umetokana na Mungu, maana hakuna mtu anaweza kufanya hizi ishara, hii miujiza ambayo unafanya isipokuwa Mungu ako na yeye. Kwa hivyo Christology is the doctrine about Christ, ni mafundisho kuhusu Kristo. Page number 5 kuna pneumatology, the doctrine of the Holy Spirit, mafundisho kuhusu Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ni sehemu ya utatu wa Mungu, yaani Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tutaweza kusoma somo la Holy Spirit ndio tuweze kumjua, maana Yesu alisema nikiondoka nitawatumia msaidizi mwingine ambaye ni kama mimi, aweze kuwa na nyinyi kila wakati. Na huyo msaidizi ambaye ni Roho wa Mungu alikuwa anatembea na mitume, lakini Yesu akaahidi ya kwamba baada ya kutukuzwa kwake, kifo msalabani na kufufuka, basi huyu Roho wa Mungu akija hatarudi tena kwa Baba, basi ataishi ndani yetu. Kwa hivyo tuko na Roho wa Mungu ambaye anamwakilisha Kristo katika maisha yetu. Kwa hivyo Kristo anapoongea na sisi, anaongea na sisi kwa njia ya Roho. Utasoma na tutakaposoma Holy Spirit, utaweza jua Mungu vile anavyoongea na mwanadamu. Anaongea na sisi kwa njia ya Roho wake, Roho anachukua kile ambacho ni cha Yesu na anatupasa sisi, anatujulisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Roho wa Mungu anahusika, alihusika katika wakati Mungu alikuwa anaumba ulimwengu, maana Genesis chapter 1 verse number 1 and 2, in the beginning God created the heavens and the earth. The earth was desolate and without form, and the Spirit of God was hovering over the surface of the deep. Yaani Roho wa Mungu alikuwa brooding over the earth, so that when God could command, whenever the Father could speak, then the Holy Spirit could execute the word of God.
Na Baba alipokuwa anaongea, alikuwa anaongea katika Kristo. Maana hata alipomuumba mwanadamu tunaona utatu unahusika. Inasema na tumuumbe mwanadamu. Mungu anaongea katika plural. Tumuumbe mwanadamu kwa sura na mfano wetu. Pale Genesis chapter 1 verse 1 katika Kizungu wakati inasema in the beginning God, hilo jina God likitafsiriwa linakuwa Elohim. Elohim ni God in plural, which means the Father, the Son and the Holy Spirit. Yesu alihusika pia katika kuumba dunia. Ndio John chapter 1 verse 3 inasema kupitia yeye kila kitu kiliumbwa, na pasipo yeye hakuna kitu ambacho kiliumbwa ambacho kiliweza kuumbwa. So pneumatology ni kuhusika kwa Roho wa Mungu katika kazi ya Mungu, katika kazi ya Mungu. Hapa inasema the Holy Spirit was and is present in all the plan and work of God. He restrains evil, convicts the world of sin, righteousness and judgment, regenerates all who believe in Christ, indwells them, anoints them, and seals the saved believers into the body of Christ. He directs the heart of obedient Christians and empowers them for service. And he is the divine author of the Bible. Kwa hivyo Roho wa Mungu anahusika sana katika kila mpango wa Mungu. Wakati ambako ulisikia habari njema ya wokovu wako, habari njema ya Yesu, hiyo siku uliamini, Roho wa Mungu ndiye aliuisha hiyo roho wako aliyekuwa na endemic sinful nature, akaiumba upya, ukawa kiumbe kipya, akatoa ile ya zamani, ukapewa mtu mwingine, ukaumbwa katika newness of life. Ndio unasikia mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yote yamekuwa mapya. Part number high hapo page number 5, ecclesiology. Jina ecclesiology yamaanisha church. Ni mafundisho kuhusu church. Ecclesiology is the doctrine of the church. Jina ecclesia inamaanisha church. The study of the Christian church structure, order, practices and hierarchy, the true Church of Christ. Kwa mfano, kuna Universal Church of Christ ambaye ni kanisa la Kristo worldwide, dunia nzima. Wote ambao ijalishi dhehebu ama jina ya dhehebu lenu ama dhehebu ambalo yule mtu yuko, lakini waumini wote duniani nzima, wote ambao wameweka imani yao katika Kristo, wamemwamini Yesu, basi andiko linasema hiyo ndio familia ya Mungu, hao ndio wateule wa Mungu, hilo ndio kanisa la Kristo, kanisa la Kristo universal. Kwa hivyo kanisa si mijengo na kanisa si majina. Kanisa ni wale wote ambao wameweka imani yao katika Kristo. Lakini hapo kwa notes pia unaona kuna the local church. The local church is comprised of those who trust in Christ as their savior. This assembly, because sababu ni kongamano la watu ambao wanakusanyika mahali pale, na lengo lao wanapokusanyika, tunaambiwa kazi yao is to praise, is to worship, and also to pray, and also to hear the word of God, to fellowship, and also evangelize the lost, and also pia kwa sababu ya mahitaji mmoja kwa mwingine, kanisa huwa inakiri mahitaji ya wale washirika wao kulingana na kile ambacho kinaendelea. So unaitwa ushirika. Ule church ambao unaenda ni ushirika, maana nyinyi wenyewe ndio kanisa. Kanisa si mjengo. Hata unaposema twende kanisani, ukaangalia katika macho ya rohoni, utaona wewe ni kanisa. Ungesema twende ushirika wetu wa kanisa. Yaani twende tukahusike pia katika ushirika, tukashiriki na wengine. So the pastor, apostle, the prophet, the pastor, evangelist and the teacher, hao ni vipawa ambao wamepeanwa kwa sababu ya kufundisha mwili wa Kristo. Tukiangalia katika Ephesians chapter 4 verse number 11 na uisome mpaka verse number 15, inasema hao watano ambaye ni mtume, nabii, mwinjilisti, pastor na pia mwalimu ni vipawa Mungu amepeana katika mwili wa Kristo, ndio waweze kufundisha mwili wa Kristo waukamilishe. Yaani kanisa lifundishwe, kanisa ni wale waumini wanaokusanyika mahali pale, wafundishwe vizuri, ndio washike kweli, wasio watoto tena wakupelekwa huku na huku na kila upepo na elimu ya mafundisho. Wasitekwe nyara na hila, ujanja na udanganyifu wa wanadamu. Maana wakati huu wetu kuna udanganyifu mwingi. Ukiona mtu anakamatisha mwingine kununua bidhaa ati katika jina la Mungu. Hiyo si mzuri, maana tumepewa jina, hatukupewa bidhaa. Inasema tumia jina la Yesu. Praise God. Umepewa jina la Yesu, haujapewa maji, hujapewa mafuta, hujapewa vifagio, hujapewa mikufu, hujapewa stika. Na siku hizi wengine wamebeba mapanga, yaani hiyo vyombo yote ambayo wanatumia. Tulipewa jina, na hili jina ni jina kuliko majina yote. Kitabu cha Philippians chapter 2 ukisoma pale mstari wa 8, 9 na 10, Yesu alinyenyekea mpaka kifo, kifo msalabani kwa ajili yetu. Na kwa hivyo alipofufuliwa Mungu alimpa jina kuu kuliko majina yote, na inasema kwa jina la Yesu, kwa hili jina kila goti lazima lipigwe. Kwa hivyo jina tumepewa, tumia jina la Yesu unapoomba. Na kutumia jina la Yesu inamaanisha umemwendea Baba kana kwamba ni Yesu mwenyewe. Yaani ukuwe na ujasiri ya kwamba yote ambayo unayoomba ya kwamba ni kama Yesu amesimama mbele ya Baba. Yesu ni ndugu yetu mkubwa katika ufufuo. Praise God. So the church, we are the church. The local church ni ule ushirika ambao unaitanishwa nao. Part number J kuna eschatology, the doctrine of future events, mafundisho kuhusu nyakati ambazo zitakazokuja. The study of the teachings in the Bible concerning the end times or of the period of time dealing with the return of Christ and the events that follow. Eschatological subjects are subjects like resurrection, tribulation, millennium, binding of Satan, three witnesses, the final judgment, the battle of Armageddon, the new heavens and the new earth. And in the New Testament, we see eschatological books or chapters. Books are like Daniel, Ezekiel, Isaiah and Joel, Zechariah, ambaye huitwa Zakaria, Matthew, Mark, Luke, Second Thessalonians and of course Revelation. So kuna vitabu ambazo zinaongea sana kuhusu nyakati ambazo zitakuja. Anikwambie Biblia iko na maunabii kama 2500. Na kwa hiyo 2500 tayari 2000 ilitimia. Haya mengine kama 500 yatatimia. Maana yote ambaye aliyosema hata kuishi kwa Yesu katika hii dunia alikuwa ametabiriwa na alikuja akaishi akatimiza yale maunabii yote alikuwa amesemwa kumuhusu yeye. Praise God. Twende page number 6, part number K inaongea soteriology, the doctrine of salvation. Jina soteria is a Greek word that means salvation. Kuna jina lingine huwa linaitwa sozo, S-O-Z-O, sozo inamaanisha save, inatumika kutafsiriwa save. Praise God. Na hili jina salvation ama mafundisho kuhusu wokovu, mtu asipofundishwa habari ya to be born again hawezi elewa wokovu ni nini. Na mtu anaweza kufikiria wokovu ni kwa sababu ya matendo yake, lakini Bible inasema salvation is purely by the grace of God. Yesu alikuja kutuokoa. Sheria ilipeanwa kwa mwanadamu na ile sheria ingeweza kuokoa mwanadamu, lakini ilipeanwa kwa sababu ya makosa, mpaka mzao aje, mpaka huo mbegu ambaye ni Kristo aje. Na mbegu alipokuja, sasa sheria ilipitwa na wakati wake. Actually, sheria inaitwa Old Testament, hiyo sheria ya Musa, the law, Old Testament, agano la kale. Yesu akaja kuweka agano jipya la damu yake. Sasa shida ambayo tuko nayo nyakati hizi zetu ni kwamba wahubiri wanachanganya Old Testament, yani principles of the old, katika new, na inasababisha kuweka waumini katika masharti. Katika agano jipya tumewekwa huru ndio tuweze kumwabudu Mungu wetu katika uhuru, na ile huduma ambayo tumepewa katika 2 Corinthians chapter 3 verse number 6 inasema sisi ni wahuduma wa agano jipya na si wa andiko, si wa sheria. Maana andiko linaua, sheria inaua, lakini Roho anauisha, Roho anapeana uhai. Kristo alikuja kutupea uhai. Ndio unaona huduma ya Mafarisayo ambayo ilikuwa ni huduma ya sheria, walikuwa wanabeba mawe kila mahali wakiua watu, lakini Yesu alipokuja huduma yake si kuua. John 3:17 anasema mwana wa Adamu hakuja ulimwengu kuangamiza roho za wanadamu, lakini alikuja katika yeye wanadamu waokolewe. Praise God. Kwa hivyo hata ungekuwa na makosa uletwe kwa Yesu, Yesu alikuwa ni suluhisho kwako. Alikuwa anakusaidia usiuawe na anakuambia enda na usitende dhambi tena. Haleluya. Ephesians chapter 2 verse number 8 and 9. Usome Ephesians chapter 2 verse 8 and 9. Inasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, na hiyo itokana na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu. Verse number 9 inasema mtu yeyote asije akajisifu ama akaona fahari akajisifu akasema, wewe kwa bidii zangu sasa mimi ni mtoto wa Mungu, kwa bidii zangu nimekuwa hivi na hivi katika Mungu. Hapana. Unasikia, umeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, na hata hii imani ni kipawa cha Mungu. Usije ukajisifu, ni Yesu ambaye amekuokoa. Hakuna mwanadamu angeweza kujiokoa. Yesu ndiye mwokozi wetu. Galatians 2:16 pia inasema hivyo, Romans 11:6 na Colossians 2:13 inaongea juu ya msamaha wa dhambi. Sasa ukiumbiwa mtu mpya ndani yako, ukiokolewa, ukizaliwa mara ya pili, maana Bible inasema ukiwa ndani ya Kristo umekuwa kiumbe kipya. Kuna kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya kwanza tulizaliwa na wazazi wetu. Ukienda usome John chapter 3, wakati yule mkuu wa Mafarisayo ambaye ni Nikodemo alikuja kumwona Yesu usiku, akaja akamwambia, Mwalimu, tunajua umetokana na Mungu, maana hakuna mtu anaweza fanya hizi ishara, hii miujiza ambayo umekuwa ukifanya isipokuwa Mungu ako pamoja na yeye. Na hao alikuwa anasema tunajua ni yeye na akina nani. Pale Yerusalemu kulikuwa na wazee 70 na mkubwa wao alikuwa high priest, alikuwa anasababisha wao 71. Hao wazee ndio walikuwa wanaamua masuala ya kidini pale Yerusalemu. Nicodemus alikuwa mmoja wao. Ilikuwa inaitwa Sanhedrin 70. Nakumbuka Musa alipokuwa jangwani alikuwa na baraza la wazee 70 ambao walikuwa wanamsaidia kufanya maamuzi. Sasa pale Yerusalemu ilikuwa imetengenezwa hivyo, wazee 70. High priest ndiye alikuwa mkubwa wao. Kikao kinaitwa Sanhedrin. Sasa wao ndio walikuwa wanafanya maamuzi ya kidini pale Yerusalemu, na kilikuwa comprised of Pharisees and Sadducees. Pharisees walikuwa waamini mambo Pharisees walikuwa wanaamini mambo ya resurrection, Sadducees walikuwa hawaamini mambo ya resurrection. Kwa hivyo even katikati yao kulikuwa na tofauti za imani. Lakini sasa Nikodemo alikuwa mlengo wa Farisayo. Alipokuja kwa Yesu, alimwambia Yesu, tunajua, tunaongea habari ya soteriology, mafundisho kuhusu wokovu. Alimwambia Yesu, tunajua, yani yeye na hao wazee wengine 70, ya kwamba wewe umetokana na Mungu, maana hakuna mtu anaweza kuwa anafanya miujiza hii ambayo unafanya. Hiyo ni John chapter 3, usome from verse 1 up to verse number 8. Isipokuwa Mungu ako pamoja na yeye. Yesu akamwambia, usipozaliwa mara ya pili, hakika hakika nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia ufalme wa Mungu, hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamuuliza, inawezekanaje mtu mzee aingie tumbo ya mamake azaliwe mara ya pili? Yesu alimwelezea akamwambia, lazima uzaliwe kwa maji na pia uzaliwe katika Roho. Kuzaliwa kwa maji haikuwa inamaanisha water baptism. Siku hawakuwa wanaongea mambo ya ubatizo. Alikuwa anasema ndio uzaliwe mara ya pili lazima kwanza uwe umezaliwa mara ya kwanza. Mara ya kwanza tumezaliwa na wazazi wetu. Ile siku mama alikuwa anazaa mtoto, ile amniotic fluid, maji ya kizazi yalivunjika. Hiyo ndio kuzaliwa katika maji. Yesu alikuwa anaongea katika mafumbo, akasema lazima kwanza uzaliwe mara ya pili ndio uingie ufalme wa Mungu. Lakini na sisi tunajua ndio uingie ufalme wa Mungu lazima uzaliwe mara ya kwanza. Tumezaliwa mara ya kwanza na wazazi wetu. Mwili uzaa mwili. John 3 verse 6. The flesh gives birth to flesh, but the spirit to spirit. Mungu ni roho. John chapter 5 verse 24. John chapter 4 verse 24, Yesu alisema Mungu ni roho. Kwa hivyo Mungu ni roho, anatuzaa katika roho. Wazazi walituzaa katika mwili, na of course hiyo ndio kuzaliwa mara ya kwanza. Lakini ile siku ulisikia habari njema ya wokovu wetu ukaamini, hiyo siku ndio Roho wa Mungu aliuisha ile roho wako akakuumba upya ndani yako.
Katika ulimwengu wa macho, watu hakuna kitu waliona kimefanyika katika maisha yako. Ile siku mtu anaokoka, watu wanaangalia wanasema, huu mtazame, baada ya wiki mbili tatu atakuwa amerudi ubaya. Wokovu ni jambo la roho. Ndio nimesema mtu asipoelezewa kuzaliwa mara ya pili hataelewa wokovu ni nini. Na Yesu alisema usipozaliwa mara ya pili huwezi ingia uzimani. Kwa hivyo ile siku uliamini Yesu, uliposikia habari ya kufa na kufufuka kwa Yesu kwa sababu ya ondolea dhambi zako, ukaamini, hiyo siku Roho wa Mungu alikuuisha. Jina regeneration. Uende usome pale katika Ephesians chapter 2, pale verse number 4 na 5, uliuishwa, regenerated. Huyo roho wako alikuwa na Adamic nature, sinful nature, akauishwa, akawa kiumbe kipya. Ndio Paulo baadaye anasema ukiwa uko ndani ya Kristo umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yote yako sasa yamekuwa mapya. Inasema umekuwa brand new katika your spirit. Pia ukienda kusoma Titus chapter 3, ukisoma pale verse 3, 4 and 5, unaona hata kama tukiwa wenye dhambi, kwa sababu ya wingi wa rehema za Mungu tuliuishwa, tukaumbwa upya ndani yetu. Sio mwili. Ile siku uliokoka mwili wako haukubadilika chochote, lakini mtu wako wa ndani, maana wewe ni kiumbe cha roho unayeishi ndani ya mwili, basi hiyo siku uliweza kuuishwa ukawa brand new in your spirit. Kuna eternal security kwa notes zako hapo page number 6. Eternal security inamaanisha how secure is your salvation. Unajua kuna watu uliza wengine, wewe umeokolewa ile ambaye ni once saved always saved. Huo ni msemo ambao hauko ndani ya Bible. Bible inasema you shall never perish. Yesu alisema katika John chapter 3 verse number 16. And actually unaposoma mambo ya wokovu, soma John chapter 3 once pale verse number 14, maana Yesu alimwambia Nicodemus kama vile Musa alimuinua joka wa shaba kule jangwani, wale watu waliokuwa wanaumwa na majoka, yeyote angeumwa na hilo joka angetazama lile joka lililoinuliwa na Musa, joka la shaba, na kwa hiyo imani huyo mtu angeishi. Yesu akasema kadhalika mwana wa Adamu atainuliwa, na sisi tunajua Kristo aliinuliwa msalabani, ndiye yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hiyo ni John 3:15. John 3:16 nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kwamba amwaminie. Sio yule anaomba sana, si yule anatoa pesa sana, sio yule anafunga sana, sio yule anaenda ushirika sana. Kufanya hayo yote ni mazuri, ni mambo yanaambatana na baada ya wokovu. Lakini nasema ili kwamba yeyote amwaminie Kristo, kuamini tu, alikufa na kufufuka kwa sababu ya ondoleo ya dhambi zetu. Pale msalabani aliangikwa kama muovu pale msalabani, ndiye achukue maovu yetu. Alichukua yote na akasema imekwisha. Ile kazi ya wokovu alikuja kufanya, alimaliza. Na Biblia inasema atakapokuja mara ya pili, anakuja kwa sababu ya kanisa akiwa ametukuzwa, sio kuja kufa tena kwa sababu ya dhambi. Kwa hivyo vile joka wa shaba aliinuliwa kule jangwani, Yesu pia aliinuliwa kwa sababu ya kuondolewa kwetu, ndio tuweze kuoshwa dhambi. Pale msalabani kulikuwa na hiyo divine exchange. Hiyo John 3:16 ikasema yeyote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kizungu inasema whoever believes in him shall never perish, but instead of perishing you have received eternal life. Kwa hivyo never perish means you shall never perish. Shall have eternal life. Eternal life, eternal yamaanisha everlasting life, ambaye ni maisha ambayo hayana mwisho. Kwa hivyo katika Kristo umezaliwa katika umilele. Mungu ni wa umilele na anapotenda kazi yake, yeye si kama mwanadamu. Mungu anatenda kazi katika umilele. Kwa hivyo your salvation is secure. Enda usome John chapter 5 verse number 24. Yeyote ambaye anamwamini Kristo amepita kutoka kifoni ameingia uzimani, na hataweza ingia tena katika hukumu yoyote, maana ametoka kifoni na ameingia katika uzima. Praise God. Ile hukumu ambayo huwa inasemwa pale katika Revelation ni ile the judgment of the white throne, mahali ambako muumini atapewa taji kulingana na ile kazi nzuri aliyekuwa anafanya hapa duniani. Kwa hivyo kila jambo nzuri ambalo unafanya utatukuzwa kwa sababu ya hiyo. Utakuwa rewarded for that. Kwa hivyo uzuri wowote unafanya, Hebrews chapter 6 verse number 10 inasema Mungu si dhalimu hata aweze kusahau kazi nzuri ambayo umefanya ya kuwashughulikia watu wake, wateule wake, na bado unazidi kuwashughulikia katika wema. Basi Mungu si dhalimu, hawezi sahau kazi yako. Praise God. Kwa hivyo wewe tayari katika Kristo, security yako katika yeye ni kwamba saa hii ulitoka mautini uko katika uzimani. Kuna hiyo sehemu ya notes hapo inasema two births. Ni hiyo nimesema kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya kwanza tulizaliwa na wazazi wetu, mwili ukamzaa mwili. Lakini saa katika Kristo, 1 John chapter 5 verse number 1, kila mtu anayekiri ya kwamba Yesu ndiye Kristo amezaliwa na Mungu. Nimesema Mungu amekuzaa katika Roho. Na ukiwa ndani ya Kristo, wewe ni kiumbe kipya, hauna historia. Vile Yesu alivyo ndivyo ulivyo. Hakuna laana juu yako, maana Yesu alibeba laana zako pale msalabani. Galatians 3:13 nasema Kristo alitukomboa kutokana na laana za Torati, maana imeandikwa, amelaaniwa yule aliyeangikwa juu ya mti. Na alifanya hivyo ili kwamba Galatians 3:14 baraka Ibrahimu iweze kuja kwa mataifa, yani kwetu sisi, kwa njia ya Roho, vile Mungu alivyokuwa amembariki Abrahamu, nasi pia tumebarikiwa. Kwa hivyo wewe umebarikiwa, hakuna laana juu ya maisha yako. Hiyo mambo kuambia uvunje laana ya ukoo, uvunje laana ya familia, utafutiwe nyota ambayo imepotea, hiyo ni ukora tu, ni ujanja, ni hila. Hiyo ndio ukienda pale Ephesians chapter 4 verse number 11 to verse number 15 usome pale, utasikia ni hila, ni ujanja na udanganyifu wa wanadamu. Sana sana wanaume wanadanganya sana, lakini hata wanawake wahubiri siku hizi ni waongo pia wengi. Lakini kuna wale ambao wanamhubiri Kristo. Praise God. Kuna remnants. So ndani ya Kristo wewe kile ambacho unahitaji tu ni kurenew your mind. Shika vile neno la Mungu linasema, uanze kuishi hivyo. Kama neno la Mungu linasema wewe ni mbarikiwa, Ephesians 1:3 inasema atukuzwe Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki, si atakayetubariki, aliyetubariki na baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo Ephesians 1:3 inasema wewe ndani yake Kristo wewe ni mbarikiwa. Kutoka saa hii kuwa una akili ya kwamba mimi ni mbarikiwa, nimebarikiwa na baraka zote katika ulimwengu wa roho. Yote ambayo ninafanya Mungu amenibariki, ameibariki kazi ya mikono yangu, mimi amenibariki, watoto wangu amebariki, familia yangu amebariki, ndoa yangu imebarikiwa. Usio unarandaranda kila mahali ukitafuta baraka. Ephesians 1:3 inasema umebarikiwa. Galatians 3:13 na 14 inasema hauna laana, wewe ni wa Yesu. Praise God. Sasa vile umeokolewa hivyo, kuna hiyo sehemu inasema a responsible Christian. True Christian is an ambassador of Christ and is commanded by him to be controlled by the Holy Spirit. As a child of God, the believer's main responsibility in their life is to be faithful as you proclaim Christ. As we are saved by faith, also we are sustained by this grace of God. So we live the Christian life by an obedient faith. Nitasimamia hapo. We sikiliza pia video number 2, Introduction to the Bible, na also video number 3, Introduction to the Bible, na utafaidika sana. Wewe umebarikiwa sana. Uamuzi ambao umefanya kujiunga na hii shule ni uamuzi mkubwa sana. Kwa kila uamuzi ambao umewahi katika maisha, huu ni mmoja, huu uamuzi umefanya kujiunga hii shule ni moja ya maamuzi mazuri ambayo utaishi kukumbuka. Kwa hivyo wewe ni mbarikiwa. Sikiliza hiyo video ya pili na video ya tatu kwa jina la Yesu. Amina. Pia ambia wengine kuhusu shule ndio muweze kuwa wanafunzi wengi. Kwa jina la Yesu, amina.